بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الصادق الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المؤلف حفظه الله: وفي رواية: لا تزال طائفة من أمتي على الحق ظاهرين لا يضرهم من خالفهم ولا من خذلهم حتى يأتي أمر الله وهم على ذلك. Katika mapokezi mengine ya hadithi hii ya Thauban tuliyosoma jana, la tazalu ta'ifatun min ummati ala alhaqqi dhahirin la yadhurruhum man khadhalahum hatta ya'ti amrullah. Hii riwaya inasema la tazalu ta'ifatun min ummati ala alhaqqi dhahirin la yadhurruhum man khalafahum, hata wadhuru mwenye kuwa khalifu hao, wala man khadhalahum, wala mwenye kuwakosesha nusra, hatta yati amrullahi wa hum ala dhalik, mpaka ije amri ya Allah na wao wako katika hali hiyo hiyo. Qala fa amma man khalafahum fahuwa min kharijihim, ama mwenye kuwa khalif hao kundi katika umati wangu, huyo ni aliye nje katika wao, hayuko ndani yao, yuko nje. Fahadha yuharibuhum min alkharij, huyu anawapiga vita kwa nje. Wa amma man khadhalahum fahuwa min bainihim, ama mwenye kuwakosesha nusra huyo anakuwa baina yao. Fahadha yukhadhilu min ad-dakhil, huyu anakosesha nusra kwa ndani, yuko baina yao na hawanusuru, hawapendi wenzake. Idhan la tazalu ta'ifatun min ummati ala alhaqqi dhahirin la yadhurruhum man khalafahum wala man khadhalahum hatta ya'ti amru Allahi wa hum ala dhalik. Qala la tazalu ta'ifatun min ummati, halitawacha kuendelea kundi katika ummati wangu. Hadhihi hiya taifatu almansura wa hiya alfirqatu an-najiya wa hum ahlul hadith. Hiki ndiyo kikundi chenye kunusuriwa, kikundi chenye kusalimika na moto, ahlul hadith alladhina yattabi'una ma kana alayhi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa ma kana alayhi as-sahabatu ridwanullahi alayhim ajma'in. Hawa ni wale ambao wanafuata manhaji aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na aliyokuwa nayo masahaba, radhi za Allah ziwashukie wote. وقد نقل الخطيب البغدادي في شرف أصحاب الحديث كلاما للسلف كثيرا في بيان أن أصحاب الحديث هم الفرقة الناجية وهم الطائفة المنصورة. Amenukuu al-Khatib al-Baghdadi katika kitabu chake Sharaf Ashabi al-Hadith maneno ya salaf mengi katika kuweka wazi kwamba hao ashabul hadith ndio hicho kikundi kitakachosalimika na moto, ni hicho kikundi chenye kunusuriwa. Hakuna farqa baina ya majina haya. Wa aqada Ibn Muflih al-Hanbali rahimahullah fi kitabihi al-Adab ash-Shar'iyya aqada faslan fi anna ahla al-hadith hum at-ta'ifatu an-najiyah wal-firqatu al-mansura. Huyu Ibn Muflih al-Hanbali rahimahullah ameweka mlango katika kitabu chake Al-Adabu Shar'iyya, ameweka fasli kuelezea na kubainisha kwamba ahlul hadith ndio hao at-taifatu an-najia, ndio al-firqatu al-mansura. Wa hadha ma alayhi salafuna min ulamaina, hili ndio ambalo wako juu yake watu wema wetu katika maulama wetu, anna taifata al-mansura hum ahlul hadith, kwamba taifatul mansura ndio ahlul hadith. Kama tulivyoelezea majina ya ahlus sunna wal jamaa, yote haya ni majina ya ahlus sunnati wal jamaa, hakuna farqa baina ya majina hayo.
An Muawiyah radhiyallahu anhu annahu qama fihim faqal ala inna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qama fina faqal ala inna man qablakum min ahli alkitab iftaraqu ala 72 milla wa inna hadhihi almilla sataftariqu ala 73, 72 fi an-nar wa wahidatun fil janna wa hiya aljamaa. Imepokewa na Muawiya radhiyallahu anhu anasema annahu qama fihim faqal, Mtume sallam alisimama kwenu na kusema, yeye alisema ala, fahamuni, inna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qama fina, Mtume wa Allah sallam alisimama kwetu, faqala, akasema ala inna man qablakum min ahli alkitab, fahamuni, hakika waliokuwa kabla yenu katika ahlul kitab iftaraku ala 72 milla, walifarikiana vikundi 72. Wa inna hadhihi almilla sataftariqu ala 73, na milla hii itafarikiana vikundi 73, 72 fi nnar, vikundi 72 vitakuwa motoni, wa wahidatun fil janna, kimoja tu kitakuwa peponi, wa hiya aljamaa, nacho ni aljamaa, kikundi hicho ni aljamaa. Alhadith akhrajahu Abu Daud wa Ahmad wa sahahu al-Albani fi sahihi sunan Abi Daud wa qad sabaqa takhrijuhu biatamma min hadha. Qala الشيخ رسلان وهذه الفرق النارية ليست بمخلدة كلها في النار. Kikundi hivi, vikundi hivi vinavyokwenda motoni si venye kuwekwa milele vyote huko motoni, bal minha man yadkhulu an-nara limukhalafatihi lima kana alayhi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, bali katika vikundi hivyo kuna watakaoingia motoni kwa sababu ya kukhalifu manhaji hii aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa in thabata lahum aqdul islam, hata ikithubutu kwao aqdi ya Uislamu, ni Waislamu hivyo hivyo, lakini wataingia motoni kwa sababu ya kukhalif manhaj ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa minha man huwa mukhalladun fi nnar, na katika vikundi hivyo kuna katika ambao watawekwa milele motoni. Idha ma ata bimukhalafatin tukaffiru, hao ni wakifanya mikhalafat ambayo inamtia mtu katika ukafiri. Kwa hiyo hadithi hii ya iftiraq imekuja kwa njia nyingi, imekuja kwa njia ya Abu Huraira, imekuja kwa njia ya Muawiya na wengineo. Hadithi ni sahih kwamba vikundi 72 vitakwenda motoni na kikundi kimoja tu ndicho kitakachoingia peponi. Ibn Qayyim rahimahullah anasema wa in intasabat ila alislam, hata kama vikundi hivi vinajinasibisha kwenye Uislamu, lakini vitakwenda motoni kwa sababu ya kukhalif manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake, kama tulivyosoma aya jana ya Suratun Nisa, waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi' ghayra sabili almu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Aya iko wazi. Kwa hiyo kuna katika hao ambao wataingia motoni kwa sababu ya kukhalif manhaji ya Mtume sallam, alafu wataadhibiwa kiasi cha Allah subhanahu wa ta'ala anavyotaka, alafu watatolewa motoni kama ilivyo kwa usat min ahli tauhid. Na kuna ambao watakuwa milele motoni, hawa ni kwamba wamefanya mikhalafati inayokufurisha. Wa akhraja at-Tirmidhi an Abdullah ibn Umar qala qala sallallahu alayhi wasallam la ya'tiyanna ala ummati ma ata ala bani Israila hadhwa an-na'li bin-na'li, yatawajia umati wangu yale yaliyowajia Bani Israil, hadhwa an-na'li bin-na'li, Yani hatua za kiatu kwa kiatu. Wa inna bani Israila tafarraqat ala 72 milla, hao bani Israil walifarikiana vikundi 72. Wataftariqu ummati ala 73 milla, na ummati wangu huu utafarikiana vikundi 73, kulluha finnari illa wahida, vyote hivyo vinakwenda motoni isipokuwa kimoja. Qalu man hiya ya Rasul Allah, masahaba wakauliza ni kikundi gani hicho ya Rasul Allah kitakachosalimika na moto huo? Qala ma ana alaihi wa ashabi, ni kikundi ambacho kitakuwa juu ya manhaji nilionayo mimi na masahaba wangu, hiki ndicho kitachosalimika na moto, lakini vikundi vingine vyote vitakwenda motoni. Hadithi hii, riwaya nyingine hii. Sasa hadithi hii ukiitoa, mahizbi wanasema bwana wanajitia peponi wenyewe, hawa wanajitia peponi wenyewe. Kwani sisi tuliosema hivi ni Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mwambieni Mtume basi maneno hayo. Eti pepo wanaifanya ndogo hawa, wanajiingiza wao tu, Ahlus Sunna wal Jamaa wanajiingiza wao, si sisi tuliosema hadithi hii ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo haya ni wahi, hadithi ya Mtume ni wahi, lazima kuamini, ni lazima kila Muislamu na kila mwanadamu aamini hadithi hizi sahiha za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wanajitoa kwa ushabiki tu, ushabiki wa kihizbi na wa kibid'a, ndio wanaosema hivyo kwamba hawa wanajiingiza peponi wenyewe, hawa wanajiingiza peponi wenyewe. Nani kajiingiza mwenyewe peponi? Na nyinyi mwajitia motoni wenyewe basi. Maanake hadithi iko wazi kwamba watu wasifarikiane, wawe jamaa moja inayofuata aqida salima na manhaj sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mbona nyinyi hamtaki kuingia katika jamaa? Mna hoja gani mbele za Allah? Mtakuwa na hoja gani? Hakuna hoja, hakuna hoja yoyote isipokuwa ni uhizbia na bid'a wa bas. Qala idhan minhaju nubuwa wa manhaju salaf huwa tariqu ashabi alhadithi wal athar. Kwa hiyo njia hii ya utume na njia ya hao watu wema waliopita ndiyo njia ya watu wa hadithi na al-athar. Idhan minhaju nubuwa wa manhaju salaf huwa tariqu ashabi alhadithi wal athar, wa huwa mahkumun biittiba'i an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa luzumi gharzi ashabihi radiyallahu anhum. Na manhaji hiyo ni yenye kuhukumiwa kwa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na kulazimiana na njia ya hawa masahaba wake radhiyallahu anhum. Gharzi ni ile kufuata amri na makatazo, amri za Mtume sallam na Allah kuzitekeleza, makatazo yao kuyawacha. Idhan wa huwa mahkumun bittiba'i nabii sallallahu alayhi wasallam wa luzumi gharzi ashabihi radiyallahu anhum. Wa minhaju nubuwa ndiyo manhaju salafi salih ridwanullahi ta'ala alayhim, ahlus sunna wal jamaa, ashabul hadithi wal athar, alfirqatu an-najiyah wat-ta'ifatu al-mansura. Usulu minhaji nubuwa, misingi ya njia hii ya utume. Usulu minhaji nubuwati thalatha, misingi ya njia hii ya utume ni mitatu. Al-aslu al-awwal, msingi wa kwanza, ikhlasu al-ibadati lillahi subhanahu wa ta'ala wa tajridu al-mutaba'ati lin-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ni kumtakasia ibada Allah subhanahu wa ta'ala na kutakasa kumfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huu ndio msingi wa kwanza katika misingi mitatu ya njia hii ya utume ambayo ndiyo manhaji salafi salih, ikhlasul ibadati lillahi subhanahu wa tajridul ibada almutaba'ati linnabii sallallahu alaihi wasallam, kumtakasia ibada Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu anafanya ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Wa tajridu almutabaati linnabii sallallahu alaihi wasallam, na kumtakasia mutabaa Mtume sallam, kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuacha ara na aqwal zinazomkhalif na zinazokhalif hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watamassuku bima kana alayhi ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam waliqtidau bihim, na kushikamana na manhaji waliokuwa nayo masahaba wa Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam na kuwafuata. Fahadha al-aslu huwa tajridu at-tauhid wa tahqiqu littiba. Msingi huu ndiyo tajridu at-tauhid, takhlisu at-tauhid wa tahqiqu littiba, kuhakikisha kumfuata Mtume sallam na kushikamana na manhaji hii yake na manhaji ya masahaba wake Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwafuata. Huu ni msingi wa kwanza katika misingi hii ya minhaji nubuwa, manhaju salaf. Wal aslu thani, msingi wa pili, luzumu aljamaa, ni kulazimiana na jamaa, wasamu wattaa fi ghairi maasiya, na kuwasikiliza na kuwatii viongozi katika isiyokuwa maasiya. Huu ni msingi wa pili katika misingi ya manhaji minhaji nubuwa, manhaji salaf. Luzumu aljamaa, kulazimiana na jamaa, mtu kutojitoa katika kundi hili la ahlus sunnati wal jamaa. Luzumu aljamaa wasamu wattaa fi ghairi maasiya, kuwasikiliza na kuwatii viongozi fi ghairi maasiya, katika isiyokuwa maasiya. Maadam viongozi hawaamrishi kumwasi Allah, wajibu wa kila Muislamu ni kumtii kiongozi huyo wa nchi. Tuelezea viongozi wa nchi kuwasikiliza na kuwatii viongozi wa nchi fi ghairi maasiya, katika isiyokuwa maasiya. Kama wataamrisha maasiya, hapo hakuna kuwasikiliza wala kuwatii. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna kumtii kiumbe na huku unamwasi muumbaji Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo tutawaasi. Ikiwa wataamrisha maasiya tutawaasi, lakini hawaamrishi maasiya. Vaeni barakoa, vaeni maski, hii si maasiya, hii si maasiya, hii ni maslahi kwa Waislamu na maslahi kwa watu wote. Si maasiya kwamba viongozi hawa marais wametuamrisha maasiya kukaa mbalimbali katika sala, si maasiya, ni maslahi ya kujiepusha na maambukizi ya maradhi. Sasa ni lazima kila Muislamu na kila mtu kuwasikiliza na kuwatii viongozi fi ghairi maasiya, innama taa fil ma'ruf. Wal aslu thalith, na asli msingi wa tatu, alhadharu min albid'i wal mubtadi'in, kutahadhari uzushi na wazushi, kutahadhari uzushi na kuwatahadhari wazushi, watahdhiru minhum, na kuwatahadharisha, walqiyamu alaihim, na kuwasimamia na kuwatolea hoja. Alhadharu min albid'i walmubtadi'in, kutahadhari uzushi na wazushi, watahadhari. Watahdhiru minhum, na kuwatahadharisha watu na hawa wazushi, wasiwasikilize, wasiwafuate, wasikae nao. Walqiyamu alaihim, na kuwasimamia kwa hoja. Aladillatu ala dhalik, dalili ya misingi hiyo, an al-Irbad ibn Sariyah radiyallahu anhu qala salla bina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dhata yawmin thumma aqbala alaina, alitusalisha Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam siku moja, kisha akatuelekea. Fawaadhana mau'idhatan baligha, akatupa mau'idha makali. Dharafat minha aluyun, macho yalitoa machozi kwa mauidha hayo. Wawajilat minha alqulubu, nyoyo zilipata hofu zikaogopa kwa mawaidha hayo. Faqala qailun, akasema mmoja katika masahaba, ya Rasul Allah, kaanna hadhihi mauidhatu muwaddi, kama kwamba haya ni mauidha ya mwenye kuaga, kama kwamba watu waga. Famadha taahadu ilaina, unatuhusia nini? Faqal, Mtume akamwambia, usikum bitaqwa Allah was-sam'i wat-ta'a wa in abdan habashiyya, Na kuhusieni kumcha Allah na kumsikiliza na kumtii kiongozi, wa in abdan habashiyan, hata kama ni abdi mtumwa wa Kihabeshi, huyo huyo kiongozi huyo msikilizeni na mumtii, hata kama ni mtu duni. Fa innahu man ya'ish minkum ba'di fasayara ikhtilafan kathira, kwani atakayeishi katika nyinyi baada yangu, fasayara ikhtilafan kathiran, ataona ikhtilafu nyingi, ataona ikhtilafu nyingi za Waislamu. Fa alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai almahdiyin arrashidin, mkiona hivyo jilazimisheni kufuata sunna zangu na sunna za makhalifa wenye kuongozwa waongofu. Tamassaku biha, kamataneni nazo sunna hizo. Waadhu alaiha binnawajidh, na mziume kwa meno ya nyuma, meno ya mwisho, mziume sunna hizo kwa meno ya mwisho. Hii ni shiddatu tamassuk bisunani nabawiya wa sunnati haulai alkhulafai rashidin, tamassaku biha wa adhu alaiha binnawajid. Wa iyyakum wa muhdathati al-umur, tahadharini na mambo yenye kuzushwa. Wa iyyakum wa muhdathati al-umur, tahadharini na mambo yenye kuzushwa. Fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalala, kwani kila lenye kuzushwa ni uzushi na kila uzushi ni upotevu. Hadithi hii iko wazi. Mtume SAW sallam akiwahimiza Waislamu washikamane na sunna zake na sunna za makhalifa wake. Pia hadithi iko wazi kwamba Mtume SAW sallam anatahadharisha Waislamu na mambo haya yanayozushwa, na akabainisha kwamba kila muhdatha ni bid'a, kila lililozushwa ni uzushi na kila uzushi ni upotevu. Hadithi iko wazi hii, lakini sijui hawa jamaa zetu sijui vipi, hawataki kuifahamu, hawataki kuifahamu. Wanafahamu lakini hawataki. Haiwezekani kwamba mtu anasema fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dhalala, halafu wao wanasema hapana, sio kila muhdatha ni bid'a, sio kila muhdatha ni bid'a kama alivyosema Mtume, sio hivyo. Moja kwa moja hii ni kumkosoa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama kungekuwa na bid'a nzuri mwenyewe angesema, asingesema fa inna kulla muhdathatin bid'a, la, fa inna ba'dha muhdathatin bid'a, angesema hivyo. Baadhi ya mambo yenye kuzushwa ni uzushi, kuna bid'a nyingine ni nzuri, angesema mwenyewe. Mbona hakusema yeye, mwasema nyinyi? Hii ni kumkosoa Mtume sallam, ni kumkosea heshima Mtume sallam, sababu huu ni wahi. Unapomkosoa Mtume umemkosoa nani? Umekosoa wahi, ndio. Kwa hiyo hadithi iko wazi, fa inna, tena kasisitiza fa inna, fa inna kulla muhdathatin bid'a. Asema fa kull, hakusema fa kullu muhdatha, la, hii ni taakid, fa inna kulla muhdathatin bid'a, kila lenye kuzushwa ni bid'a, ni uzushi. Wa kulla bid'atin dhalala, na kila uzushi ni upotevu. Hadithi iko wazi. Wa fil hadith al-usul ath-thalatha allati yaqumu 'alayha minhaju an-nubuwa, na katika hadithi hiyo kuna misingi mitatu ambapo ndipo inaposimamia njia hii ya utume. Wa fil hadith, katika hadithi hiyo ya Al-Irbad ibn Sariya, al-usul ath-thalatha allati yaqumu 'alayha minhaju an-nubuwa manhaju as-salaf as-salih. Kuna hiyo misingi mitatu tuliyoelezea ambapo ndipo inaposimamia minhaj, njia hii ya utume, njia ya salafu salih. Faqad wassa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bittaqwa, kwanza Mtume sallam amehusia taqwa, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hiya wasiyatu Allah ta'ala lil awwalina wal akhirin, na huo ni wasia Allah mtukufu kwa wa mwanzo na wa mwisho. Allah aliwahusia wa mwanzo, watu wa mwanzo na watu wa mwisho, wasia huu wa kumcha Allah. Walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum anittaqullah. Allah anasema tuliwahusia wale waliopewa kitabu kabla yenu na pia tukawahusieni nyinyi kwamba mcheni Allah. Kwa hiyo attaqwa Wasiyatu Allahi ta'ala lilawwalina wal akhirin. Wattaqwa hiya ta'atu Allahi ta'ala bifi'li ma amara bihi wajtinabi ma naha anhu. Taqwa ni kumtii Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza anayoyaamrisha na kujiepusha na anayoyakataza. Wa hiya haqiqatu din, na taqwa ndiyo uhalisia wa dini. Hii ni moja katika taarifat nyingi za maulama kuhusu neno hii taqwa. Taa hiya ta'atu Allah ta'ala bifi'li ma amara bihi wajtinabi ma naha anhu, kujiepusha na mambo aliyoyakataza. Wa hiya haqiqatu din wa ikhlasu tauhidi lirabbil alamin, na kuitakasa tauhid wa Mola wa viumbe wote. Wala yakunu dhalika illa bitajridi almutaba'ati linnabii sallallahu alayhi wasallam, haliwi hilo isipokuwa kwa kutakasa kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa hadha huwa al-aslu al-awwal, huu ndiyo msingi wa kwanza. Huu ndiyo msingi wa kwanza ulioelezewa katika hadithi hii ya Al-Irbad ibn Sariya. Wa amara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bis-sam'i wat-ta'a liwulati al-umur. Mtume sallam ameamrisha kuwasikiliza na kuwatii viongozi. Mtume sallam ameamrisha kuwasikiliza na kuwatii viongozi, viongozi wanaotawala Waislamu, wawe ni Waislamu viongozi wao, wawe si Waislamu, wajibu ni kuwatii na kuwasikiliza, kama tulivyosoma nyuma, fi ghairi maasiya, katika isiyokuwa maasiya. Wala tantadhimu ahwalu lkhalqi illa bidhalik, haziwezi zikapangika vizuri hali za watu isipokuwa kwa hilo, isipokuwa kwa hilo la kuwatii na kuwasikiliza hawa viongozi. Wala tantadhimu ahwalu lkhalqi illa bidhalik, haziwezi zikapangika hali za watu isipokuwa kwa hilo. Kama si hawa viongozi wa nchi ingekuwa hakuna usalama, kama si viongozi wa nchi ingekuwa watu wanakwenda ovyo ovyo. Ukipita na gari yako umesimamishwa, haya umetoa gari, washuka, achukuliwa gari. Au ukipita na kanzu yako nzuri wavuliwa. Ingekuwa hivi barabarani, si ndio? Naam. Lakini hapana, kuna walinda usalama, wanalinda wa raia, wanalinda mali za raia. Kwa hiyo lazima kuwasikiliza na kuwatii viongozi, kwa sababu kuna maslahi mengi sana kwa watu. Kuna maslahi mengi kuwapo viongozi hawa wa nchi. Tusingekaa humu mjini, ingekuwa Alshababu kila siku watuingilia humu misikitini mwetu, si ndio? Lakini alhamdulillah. Wasamu wat-taa fi ghairi maasiyah, na kuwasikiliza na kuwatii viongozi katika isiyokuwa maasi. Wakiamrisha maasi, hapo hakuna kuwasikiliza, hakuna kuwatii, ni kumtii Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja. Al-aslu thani, huu ni msingi wa pili ulioelezewa na hadithi hii ya Al-Irbad ibn Sariya, usikum bitaqwallah was-sam'i wat-ta'a wa in 'abdan habashiyan. وحذر النبي صلى الله عليه وسلم من الإحداث في الدين والابتداع فيه. Mtume صلى الله عليه وسلم akahadharisha kuzusha katika dini. Alihdathi walibtidai bimaana wahid. Akahadharisha Mtume صلى الله عليه وسلم kuzusha katika dini. Sasa hivi hali tuliyopo Waislamu ni kwamba Mtume ametahadharisha. Je, kama hakutahadharisha ingekuwaje? Hivi ni kwamba Mtume ametahadharisha mambo ya uzushi, akatahadharisha na wazushi, na hali ni hii, kila siku kuna bid'a nyingine zinazushwa. Je, kama Mtume hakutahadharisha ingekuwa vipi humu? Idhan wahadhara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min al-ihdathi fi ad-din wal-ibtida'i fihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametahadharisha kuzusha katika dini. Wa amara bitamassuki bis-sunnah wal-'adhi 'alayha bin-nawajid. Mtume akaamrisha kushikamana na sunna na kuziuma sunna kwa meno ya mwisho. Wayastalzimu dhalika albara'ata min albid'a walmubtadi'in, na hulazimu hilo kukaa mbali na kuepukana na uzushi na wazushi.
Mtu akishikamana na sunna ni moja kwa moja atajilazimisha, atajiepusha na uzushi na atajiepusha na wazushi, ikiwa ameshikamana sawa sawa na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake kama inavyotakiwa. Lakini kama mtu yuko baina wa baina, moja kwa moja huyu anawapenda pia wale mubtadia na kushikamana na bid'a. Wa amara bitamassuki bisunna, Mtume ameamrisha kushikamana na sunna, wala adhi alaiha bin nawajidhi, na kuziuma sunna hizo kwa meno ya mwisho. Wayastalzimu dhalika albaraata min albid'a walmubtadi'in, hilo linalazimisha kukaa mbali na kujiepusha na uzushi na hao wazushi. Wa hadha huwa al-aslu thalith, huu ndiyo msingi wa tatu uliotajwa na hadithi hii ya Al-Irbad ibn Sariya, ambayo ndiyo misingi ya minhaji nubuwa, ndiyo manhaji salafi salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Wallahu alam. Tutakuja kumalizia gharibu alhadith zilizopo katika hadithi hii, tutakuja kumalizia kesho biidhnillahi ta'ala. Sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.